Karibu mtazamaji wa Bongo Bright TV. Hii ni breaking news ambayo tunakuletea. Ni habari ambazo zinatufikia muda tofauti tofauti, na taarifa iliyotufikia hivi punde ni hii inafuatia kama umesikia ni baada ya mgomo wa wafanyabiashara pale soko la Kariakoo Dar es Salaam, ambapo jana soko la Kariakoo limepata ugeni ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelitembelea soko hilo baada ya wafanyabiashara kuitisha mgomo baada ya malalamiko mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyasema tangia mgomo huo uanze. Na moja ya sababu ambayo wafanyabiashara wanasema imesababisha wao kugoma kuendelea na shughuli za hapa na pale, kusimamisha shughuli zao ni wanalalamika kodi zimekuwa nyingi sana ambazo zimekuwa zikitozwa soko hilo na TRA. Sasa Waziri Mkuu jana jioni ametembelea kwenye soko hilo na ametoa maagizo, amechukua maamuzi magumu pia kwa TRA ambapo ameagiza kwamba task force zote ambazo zimeundwa na TRA kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi zisitishwe mara moja kwa sababu zimekuwa zikihusika na kashfa mbalimbali, lakini pia na mambo mbalimbali, mambo ya kamata kamata, ambapo wamekuwa wakikamata kamata wafanyabiashara wa pale Kariakoo, ishu ambayo inawakera, lakini pia wanahusishwa na rushwa. Waziri Mkuu Majaliwa akiwa Kariakoo jijini Dar es Salaam jioni hii alisema kuwa wana taarifa kuna vikosi kazi ambavyo vimeundwa na TRA ambavyo vinahusika na kamata kamata na wakati mwingine kuchukua rushwa. Sasa Kassim Majaliwa alisema rais alikemea vikosi kazi hivyo kwa jina la ambao ni task force kwa sababu vinatumika kuwasumbua wafanyabiashara na kuomba pia rushwa. Maagizo hayo ambayo yametolewa na waziri mkuu kupitia kwa yametolewa na waziri mkuu, task force hizo zisitishwe mara moja, ambazo task force hizo ndo zimekuwa zikiendeshwa no zimekuwa zikiendesha kamata kamata kila siku na pia kamishina wa mapato ya ndani TRA ameagizwa asitishe mara moja task force hizo ambazo wamekuwa wakizitumia kwenye ishu kama hizo, ambapo ameongeza kusema kwamba kanuni zipo, sheria zipo ambazo zinabidi zitekelezwe na zinaelekeza kabisa namna ya kulipa kodi na pia na namna ya kumfanya mtu aweze kulipa kodi na pia adhabu zipo endapo mtu akishindwa kufuata taratibu hizo. Sasa mambo ambayo yamekuwa yakifanywa na task force hizo yamekuwa ni kinyume kabisa na taratibu, jambo ambalo limepelekea wafanyakazi wa soko hilo la Kariakoo kuitisha mgomo ili waweze kusikilizwa, na nadhani kilio chao kimeweza kusikilizwa kwa sababu waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameweza kutembelea eneo hilo jana na ameongea nao na ametoa maagizo kama hayo, ambapo mojawapo ni kama tulivyosema task force ambazo zimekuwa zikihusishwa na mambo ambayo sio kama rushwa na kamata kamata za hapa na pale. Waziri mkuu ametoa amri kwamba zisitishwe mara moja na sheria na kanuni zifuatwe kama zinavyotakiwa, lakini pia na maagizo mbalimbali ametoa na nadhani kilio cha wafanyabiashara hao kimesikika. Kama huja subscribe please, naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na news mbalimbali, breaking news ambazo tunakuwa tunazipata na tunakusogezea wewe mwana Bongo Bright TV. Asante.